Tu inshallah.
Niombe kitu kimoja upande wa pili ambao mtakiwa mpeleke maswali katika upande mwingine, nitawaomba muwe na subra. Wasallam. Sheikh Mohamed Lwambo, tunakupa nafasi ya kuuliza swali katika mada yetu husika ambayo ndugu zetu hawa katika Adam walikuwa wakidai kwamba Yesu ni kiongozi wa ulimwengu. Swali lako utaliuliza ndani ya dakika 2 na majawabu yatatakiwa kupatikana ndani ya dakika 3. Kwa hiyo karibu sana inshallah Ustadhi Mohamed Lwambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Swali langu litatokana na aya mbili. Aya ya kwanza ni aya ya 13 katika sura ya 42 ambayo Mwenyezi Mungu anasema shar'a lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka ila akhiril aya. Aya ya pili katika suratul Hajj, aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu katika maelezo aliyoyasema akasema huwa sammakumul muslimina min qablu fi hadha, kwamba Mwenyezi Mungu anaueleza Uislamu ndio dini ya manabii kutoka Nuhu mpaka kwa Isa mwenyewe, lakini pia hiyo dini Mwenyezi Mungu ameita huwa sammakumul muslimina min qablu, kabla tuliitwa Waislamu na leo tunaitwa Waislamu. Swali langu, kwa mujibu wa itikadi yenu na vile ambavyo mnaamini, mnakubali kwamba Nabii Isa ama Yesu ni Muislamu? Na kama mnakubali, B, je, mmewahi kwenda kanisani mkawaambia kwamba Yesu mnaye muitikadi wa Kristo yeye ni Muislamu? Nimaliza swali langu.
Nafikiri swali liko wazi sana. Swali hili limetokana na aya mbili za Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ambazo zimetolewa hapa na Sheikh Mohamed Lwambo, kila mtu amezisikia kwamba watu waliitwa Waislamu toka kabla huko zamani na sasa tumeendelea kuitwa Waislamu. Sasa anataka kufahamu nyinyi na itikadi zenu, je, mnakubali kwamba Yesu alikuwa Muislamu? Na je, mmewahi kwenda kanisani mkawaambia watu pale kanisani kwamba Yesu ni Muislamu? Swali ni hilo. Majibu ni ndani ya dakika 3.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Sheikh kwa swali zuri. Wakati tukiendelea na mnakasha wetu, mnakubali kama Yesu ni Muislamu? Jibu ni kwamba sio tu sisi tunakubali, hata Wakristo tuliokwenda kuwafundisha wanakubali kwamba Yesu ni Muislamu. Kwa maana tumewafundisha sisi Wakristo kwamba tafsiri ya Muislamu ni mnyenyekevu, na Biblia imesema vizuri kabisa kwamba Yesu ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo wao wenyewe tumewafundisha hivyo na wao wanafahamu hivyo na sisi tunaamini hivyo. Hilo swali nadhani limeisha.
Alijaisha kwa sababu ile swali lilikuwa na vipengele A na B.
Viwili tuliwahi kuwaambia, ndio tumewaambia, na maana niwafundisha maana tafsiri Muislamu ni nani, alafu nikawakotia.
Asante, asante. Asante, asante. Swali hilo limekwisha. Nafikiri watazamaji wamesikiliza kwamba Bwana Hamza amejibu swali kwamba waliwahi kuwaambia kwamba Yesu ni Muislamu na wamewafundisha kwamba Yesu ni Muislamu. Asante katika hilo, sina la ziada. Baada ya hapo niseme tu kwa mujibu wa makubaliano, mada hii inahitimishwa hivyo, kwa maana hapo ndio mwisho wa mada hii na tunaelekea katika mada ya pili. Kwa hiyo wewe ambaye ni mtazamaji umeisikiliza mada ya kwanza na mpaka hitimisho lake ilivyohitimishwa, wewe mwenyewe umeelewa, wewe mwenyewe umefikiri, naamini sasa unajua hasa njia sahihi ya kuelekea ni wapi. Kwa hiyo baada ya hayo sasa hivi tunaelekea katika mada ya pili. Mada ya pili inatokana na madai.
Pointi kidogo. Hii tuna yani ndio inafunguaje sijaelewa.
Hii mada ndio inafungwa hapa, kwa maana ya kufungwa ndivyo ilivyomalizika. Yaani kwa maana ilivyosikilizwa kuanzia mwanzo na mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaifunga. Tunaifunga kwa sababu gani? Toka tulivyoanza hii mada tulianza kusikiliza madai yaliyotolewa huku, watu wakawa wanasikiliza, lakini tukasikiliza majawabu kutoka kwa Sheikh Yusufu Diwani. Baada ya hapo tukafika mpaka hatua za maswali. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwa watu walioifuatilia hii mada mpaka sasa wameshajua Haki na usahihi wa mambo ulivyo, na pahala kwenye upotoshaji tayari wameshajua upotoshaji uko pahala gani, wameshaelewa. Kwa namna hiyo basi tunaifungia hapo kuipokea mada ya pili ambayo ni madai yanayotolewa na ndugu zetu hawa katika Adam kwamba Yesu alikufa msalabani. Yesu alikufa msalabani, ikiwa ni moja ya nguzo kubwa ya kumfanya mtu kuwa Mkristo. Kwa mujibu wa Ukristo, ukikiri Yesu amekufa msalabani, we ni Mkristo. Ukisoma ushahidi wa hili ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 18. Sasa kwa namna hiyo basi tunakwenda katika mjadala huu. Upande wa Waislamu wenyewe wanasema Nabii Isa hakuuawa wala hakusulubiwa katika msalaba, na upande wa huku unasema Nabii Isa aliuawa na alisulubiwa katika msalaba. Sheikh Mohamed Lwambo, hii ni pointi ya mwisho.
Haya, asante. Umesema upande wa Waislamu wanasema kwamba Yesu hakuuawa wala kusulubiwa. Huku umesema upande wa huku, hebu wape jina lao. Imani hii tunayoijadili ni ya Wakristo, wape haki yao, hawa ni Wakristo.
Ustaz, asitafute ugomvi bwana, tuwe wastaarabu.
Naomba tusikilizane kidogo Sheikh Mohamed Lwambo.
Kama hatuwezi kujadili kwa lugha hiyo, maanake hakuna maana.
Naomba tuwape samani kidogo Sheikh Mohamed Lwambo.
Hawa ni Wakristo. Kwani imani ni akina nani?
Naomba tusikilizane kidogo kwamba mimi nimesema hawa upande wa huku nikiwa na maana, si anasema Bwana Hamza hapa amekuwa akisema anatumia nini?
Unakataje hawa sio Wakristo?
Hikma wal mawaidhatul hasana. Na mimi nimetumia pia hikma wal mawaidhatul hasana kwa sababu nisikilize kidogo Sheikh Mohamed Lwambo, mimi ndio mwenyekiti,
Mimi labda nisikilize,
Atatuharibia kikao.
samani kidogo. Mimi ndio mwenyekiti wa hadhara hii, kwamba upande wa Waislamu na upande wa huku unaokubaliana na Wakristo, sawa, kwamba Yesu amekufa msalabani, huu upande ni wa Waislamu. Kwa hiyo hilo tayari limeshaeleweka.
labda Sheikh Saimu, mimi niseme kitu kimoja.
Naomba tuingie katika mada. Naomba tuingie katika mjadala. Naomba tuingie katika mjadala, na mjadala utabaki kuwa hivyo, sawa. Wewe sasa utakaokuwa Sheikh Mohamed Lwambo, utakapopata fursa, wewe utaweka wazi kabisa kwamba hawa huku ni Wakristo. Sasa lakini mimi kama mwenyekiti nina nafasi ya kusema upande wa huku kwa sababu moja tu ya uwenyekiti. Ila ningekuwa sio mwenyekiti ningesema kitu moja kwa moja, lakini nasema upande wa huku. Naomba ieleweke tu kwa kauli yangu hiyo. Kwa hiyo naomba sasa hivi tuingie kwenye mjadala. Sheikh Hamza, katika madai yako tumekuwa tukifuatilia, na mimi mwenyewe nimekuwa mtu ambaye unanitumia karibuni kila klipu ambayo unaitoa, hata picha zako ambazo ukiwa katika nchi mbalimbali umekuwa ukinitumia katika simu yangu. Miongoni mwa klipu nyingi, hata ya hivi juzi karibuni umetoa mada hapo wakati unasherehekea Pasaka.
Naam.
Wakati unasherehekea Pasaka, naona kama wanavyosherehekea Wakristo wengine na wewe ukiwa mmojawapo, wakati mnasherehekea Pasaka ulinitumia klipu kwamba Bwana Yesu amekufa na kusulubiwa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Sasa tunataka tujue haya unayoyasema Bwana Hamza ni kwa mujibu wa Biblia au haya unayoyasema watu wanataka kufahamu ni kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Watu wanataka kufahamu hayo. Kwa hiyo kwa muda huu sasa nikupe nafasi ya kuwasilisha mada.
Naam.
Karibu kwa ajili ya kuwasilisha mada. Naomba walimu wengine tumsikilize katika mada yetu husika. Karibu.